Mama, kwa majina unatambulika kama nani?
Natambulika kama naitwa Nilumba Ngioka Nguvila.
Naam. Wazi tunaona namna ya Anthony William Mwaselela kuweza kukunga mkono kukupatia bati kwa ajili ya kuweza kuwezeka nyumba yako. Lakini pengine mama, historia yako ipoje kidogo mpaka kufikia kujenga nyumba hii na maamuzi uliochukua katika kuwezeka nyumba yako kwa kutumia makaratasi?
Hiyo baada ya kupanga kwa muda mrefu, Mungu kanisaidia kuweza kupata uwanja. Baada ya kupata uwanja, nikaona haina haja ya kuendelea kukaa kwenye upangaji. Nikaamua kufyatua matofali na kujenga. Kwa hiyo nikaezeka maturubai ili niishi humo, ili kwa uchungu niweze kupata bati hata moja moja niweze kuezeka.
Lakini haukufikiria hali ya mvua, maana katika kipindi hiki ni kipindi cha mvua ambacho
Kwa hiyo hilo katika uchungu halikuwepo. Ilikuwepo la kusema kwamba niwepo hapo, nitaangaliaga pale panapovuja, nitafunika na makaratasi pia.
lakini pia ilikuwaje sasa namna mlivyoonana na Anthony William Mwaselela?
Katika kupita pita wa yeye mwenyewe hapo sikujua kwamba ameona. Kwa hiyo alimkuta, alikaja hapo nyumbani akamkuta mtoto
Una watoto wangapi mama?
na watoto wawili na wajukuu wanne.
Na wote unaishi nao hapo? Aise, sawa. Ilikuwaje mama?
Kwa hiyo ndio akawa anapita pita, basi alipomkuta yule mtoto akamwambia bibi yuko wapi? Akasema ametoka. Basi akamwambia mwambie aje nyumbani kesho asubuhi. Kwa hiyo nilipoenda kwake asubuhi ndipo akaanza kunihoji kwamba imekuweje wewe umeingia katika nyumba kama hii ya kuezeka makaratasi. Kwa hiyo nikamueleza hali halisi kwamba mimi kutokana na uchungu wa maisha yangu ya kuishi kwa muda mrefu kwa kupanga, nimeona niingie hapo ili niendelee kutafuta mabati moja moja na kuezeka.
Ndio. Lakini tunaona siku ya leo ameweza kukabidhi bati hizo sasa ambazo zitahakikisha sasa nyumba yako inawezekwa. Hili binafsi wewe umelipokeaje mama?
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa muujiza huu. Mungu ambariki kwa kujitoa, kwa kuona jinsi nilivyo. Mungu amsaidie, Mungu amponye, Mungu amtie nguvu, aendelee kufanya na kwa watu wengine.
Tumeona namna ya mchango wako, namna ulivyoweza kumsapoti mama huyu ambaye yeye wazi amefurahia sana mchango wako wa mabati.
Kimsingi huyu mama tuko ubalozi mmoja. Mimi katika tembea tembea yangu, katika majukumu yangu ya kila siku, nikawa nimepita, mvua zilikuwa zinanyesha, nikakuta watoto wadogo umri miaka 7, mwingine miaka 3, wanacheza nje na mvua zinanyesha, wengine wanaingia, wengine wanatoka. Lakini pale walipokuwa wanacheza, nyumba hiyo imeezekwa makaratasi juu. Basi nikasogea hapo, nikawasalimia wale watoto na nikuwahoji, nyie mnaishi hapa? Kaambia ndio, naishi na nani? Tunaishi na bibi. Bibi yuko wapi? Wakaambia ametoka. Kaambia ndio mnaishi hapa hapa. Na kweli nilipochungulia mle ndani kaonyesha kabisa mazingira hayo kuna watu wanaishi. Ndipo nikamwachia maagizo yule mtoto wa kike mkubwa kidogo kwamba kesho yake mama huyu aje nyumbani, alafu tuweze kusemezana, tuone kama na mimi naweza kutoa mchango wangu endapo labda pengine alikuwa amekwama, alikuwa hajajiandaa kwa lolote lile. Unaona? Basi kesho yake yule mama alifika pale nyumbani, nikahojiana naye kwamba mbona umeingia kwenye mahali hapo tena umeezeka makaratasi? Akaniambia hana uwezo wowote ule, nguvu yake ndio imeishia pale kwa kuezeka makaratasi. Na nikamhoji, uogopi hali ya mvua yoyote ambayo jinsi ilivyo? Mama yule akaniambia, kwa kweli sasa mimi ningefanyaje baba? Nimeishi kwa kupanga muda mrefu sana. Ndipo mimi na familia yangu tukakaa, hatukumwambia tutafanya nini, lakini tumwambia haya basi wewe nenda. Baada ya siku chache, nafikiri wiki sasa, tukajipanga mimi na familia yangu. Leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba sasa tumepata zile bati 30 ambazo zinatosha kwenye nyumba yake. Lakini nikaona basi nisimpelekee bati tu, nimpelekee fundi, ninunue na misumari, Na mbao mahali pa tuwezeke, na yeye aendelee kufurahia maisha kama tunavyofurahia sisi watu wengine.
Kwa jina naitwa Kennedy Mlembezi, ndiye balozi wa shina namba 2 Kanani hapa. Kama balozi tulishtuka sana, lakini tulikosa namna nyingine ya kwamba tunaweza tukatoa au tukaitisha king'ola. Kwa sababu gani? Muda ulikuwa bado wa kikao cha ubalozi, lakini Anthony Mwaselela amebeba hili jukumu binafsi kama yeye. Lakini tunashukuru Anthony Mwaselela katika ubalozi wetu anatusaidia misaada mbalimbali, ikiwemo magari ya matangazo, ikiwemo kujitolea fedha zake, lakini pia hata ushauri mbalimbali. Lakini pia amehusika sana hata kukijenga chama chetu cha CCM katika ubalozi wetu huu. Namshukuru sana, anatutia moyo kwenye vikao vyetu, hatuachi. Asante sana Mwaselela, Mungu akubariki. Lakini zaidi ya yote Mungu ndiye atakaye kulipa. Kama balozi nafarijika sana kuona, kwa sababu nilikuwa nauliza maswali, watu wengi wakipita ni njia kubwa, wanaelekea huko chini, kila mtu alikuwa anaangalia macho. Nafikiri leo hii hata mvua ikinyesha sasa watu hawataangalia hayo macho yao kwamba huyu mtu, je, leo mvua usiku ikinyesha itakuweje?